Watu ambao pia ni katika watu wenye udhuru ya kula mchana wa Ramadhani, almar'atu alhamil walmar'atu almurdi', mwanamke mjamzito na mwanamke anayenyonyesha. فإنهما إذا خافتا على نفسيهما أو على ولديهما جاز لهما الفطر. Wakijiogopea nafsi zao au wakiogopea watoto wao, yajuzu kwa wao kufungua katika mchana wa Ramadhani. Kamra'atin turdi'u waladaha wa sha'arat anna halibaha yanqusu bisababi siyamiha وابنها يحتاج إليه في الرضاعة فحينئذ يجوز لها الفطر بل الفطر في حقها أفضل. كما mfano mwanamke anyonyesha akahisi kuwa maziwa yake hupungua kwa sababu ya kufunga na mwanawe ahitaji kunyonya, katika hali kama hii yajuzu kufuturu mchana wa Ramadhani, bali kufuturu kwake yeye ni aula na ni bora zaidi. إذا كانت الحامل والمرضع إنما أفطرتا خوفا على نفسيهما فإنهما يقضيان ولا يطعمان، وذلك لأنهما مريضتان والمريضتان يشرع لهما القضاء فقط. والمريض ikiwa mjamzito mwanamke anayenyonyesha amekula kwa kujiogopea nafsi yake, basi atalipa bila ya kulisha. Hii ni tafsil ya fuqaha baadhi ulama, kwa sababu wana hukumu ya wagonjwa na wagonjwa hula katika mchana wa Ramadhani na kulipa peke yake. Ama idha khafata ala waladayhima فحينئذ نقول يجب عليهما مع القضاء إطعام مسكين عن كل يوم من الأيام التي أفطرتها. تفصيل hii pia walileta wanavyuoni katika kauli kuwa mwanamke mjamzito ama anayenyonyesha ikiwa amuogopea mwanawe, basi ni wajibu kulipa na kulisha maskini kwa kila siku moja waliofuturu. Wadhālika liwurudi hadha an jama'atin min as-sahaba, imepokewa kwa jamaa katika masahaba. Wafassaru hadha biqawlihi wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na kwa ambao huzifunga kwa tabu basi watatoa kibaba. Lakini ukitizama hapa kuna kauli ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambayo imethubutu kutoka kwake kuwa amemhukumia mwanamke mjamzito na anayenyonyesha kama mzee mkongwe ambaye hawezi tena kufunga, bimaana atalisha kwa kila siku moja maskini wala hatalipa ile siku. Na hii kauli mara nyingi mimi husema kuwa kwa mtizamo wangu mimi na ufahamu mdogo ndio kuwa nao, ni kauli ina wijhat nadhar kubwa sana na ina nguvu, na ndio kauli ya Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, na ndio kauli ya Imam Ibn Kathir rahmatullah alayhi, na Sheikh Farkus حفظه الله تعالى Al-Jazairi pia amekwenda kwa kauli hii. Nitaeleza kwa nini naona ina nguvu. Nadhariyan, kitizama peke yake kwa mtizamo wa kutumia akili, pamoja na kuwa ina dalili na hujja. Ikiwa kwa mfano Ramadhani hii tulionayo itampitia mwanamke akiwa ni mjamzito, itakuwa ni uzito kwake yeye kufanya nini? Kufunga. Akala katika michana yote ya Ramadhani, Siku ngapi hizo? Mwezi mzima, 29 au 30. Tayib, bila shaka baadaye atajifungua. Akijifungua ana jukumu la nini? La kunyonyesha. Na tuna hakika kuwa Ramadhani itakayokuja, ikiwa Allah atamweka hai, atakuwa bado afanya nini? Anyonyesha. Kwa hivyo itakuwa zimekusanyika Ramadhani ngapi hapa? Mbili. Na kunyonyesha ni miaka mingapi? Miwili. Ramadhani hiyo nyingine itakayokuja itakuwa bado afanya nini? Anyonyesha. Kwa hivyo itakuwa ni miezi mingapi? Mitatu. Tuseme apate ujauzito, hiyo Ramadhani nyingine isifike yeye ni mjamzito tena, atakana fanya nini? Yuwala mchana Ramadhani. Itakuwa Ramadhani ngapi hiyo? Ya 4. Na tena tuongeze miaka miwili ya kunyonyesha, si kwa ngapi? 6. Abebe tena ujauzito wako ama hakuna? Iko. Sasa tukimwambia huyu wewe utalipa, ana Ramadhani 10, atalipa mwaka mzima. Kwa hivyo kauli Ibn Abbas radhiallahu anhu ina nguvu sana ukitizama upande huu, kuna uzito. Na haya masala ya kufanya kuwa ukijiogopea wewe, ukijiogopea mtoto wako, ni masaili yamezungumzwa na fuqaha, lakini hii ina kauli ya sahabi Ibn Abbas sahih, yani kauli na wijhat nadhar qawiya jiddan. Kwa hivyo kauli hii wallahu a'lam ndio rajih, wallahu a'lam.